Mtazamaji wa BMTV Tanzania, leo ikiwa ni siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2018, pamekuwa na mambo kadha wa kadha Tanzania, hususan katika nyanja ya siasa. Katika ngazi ya maamuzi leo, Chadema viongozi wake waandamizi wameweza kufikishwa, wameweza kuhudhuria katika mahakama ya Kisutu kuendelea na kesi inayokabili, kesi ambayo inahusisha makosa kadha wa kadha ikiwe makosa ya jinai na kuweza kusababisha mikusanyiko ambayo sio rasmi ambayo iliweza kupelekea vurugu na ghasia mbalimbali ambazo ziliweza kujitokeza. Sasa tunaweza kutazama katika mahakama ya Kisutu, kama unaweza kutazama mtazamaji wa BMTV Tanzania, Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na viongozi waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliweza kuhudhuria kuweza kuendelea kusikiliza shauri lao, ambapo mashahidi na mawakili mbalimbali walikuwa wanaendelea kwa ajili ya mchakato mzima wa maamuzi wa kesi inayowakabili. Lakini kilichoendelea ilikuwa ni viongozi wa Chadema hawakuweza hata kuzungumza na wanahabari kabla hata baada ya shauri lao kuendelea kusomwa, na hivyo wanahabari kubaki na sintofahamu. Kama unavyofahamu mtazamaji wa BMTV Tanzania, zipo sheria na kanuni ambazo zinazuia kupiga picha au kupiga sauti, yani kunasa sauti za maamuzi ya shauri ambalo bado liko mahakamani. Hivyo sisi kama BMTV Tanzania tuweza kufika katika mahakama ya Kisutu na kuweza kukupatia aidha uweze kupata walau highlight ya nini ambacho kimeendelea na kwamba je, viongozi hawa wameweza kuhudhuria na wamehudhuria kwa idadi gani. Tunaona kolamu ilikuwa imekidhi kabisa, kwani ni viongozi wengi waandamizi walikuwepo. Alikuwepo Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Chadema, akawepo John Mnyika, tumemwona pia Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa na wengine wengi ambao ni waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Basi yote kwa yote tunaamini kwamba haki itakwenda kutendeka. Kama wao wataonekana na kosa, basi sheria itachukua mkondo wake. Lakini hawakuweza kuzungumza kama unavyoweza kuona mtazamaji wa BMTV Tanzania, isipokuwa tu Freeman Mbowe mwenyewe aliweza kufungua kioo cha gari yake na kuweza kupunga mkono kwa wanachama na waandishi wa habari waliokuwa wamekusanyika katika uwanja wa mahakama ya Kisutu. Bana, hii hapa ni BMTV Tanzania. Kama hauja subscribe channel yetu ya BMTV Tanzania, tafadhali fanya hivyo ili uweze kuwa karibu na kupata taarifa kwa kila habari mpya tunayokuwekea. Tufuate Instagram, Facebook na Twitter, tunajulikana kama BMTV Tanzania. Upande wa website tupo kwenye www.bmtvtanzania.com. Ni hayo tu kwa sasa, endelea kuwa karibu na BMTV Tanzania.